Karibu sana mtazamaji wa RSM Media katika exclusive interview maalum kabisa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma DUWASA, ambapo leo tumewatembelea ikiwa ni wiki ya huduma kwa mteja, tukitaka kufahamu mawili matatu katika kuadhimisha wiki hii ya huduma kwa mteja. Kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dodoma, wao wiki hii wanaiadhimisha vipi na ni shughuli zipi ambazo zitafanyika katika wiki hii ya huduma kwa mteja? Mimi ni Rahim Shaban na hii ni RSM Media. Nyuma ya kamera ni Elvis. Karibu sana, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu RSM Media. Instagram tunapatikana kama RSM Media Tanzania, Facebook tunapatikana kama RSM Media TZ. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Karibu sana.
Naitwa Lena Mwakisale, ni mkurugenzi wa huduma kwa wateja DUWASA. Ni wiki ya huduma kwa wateja ambapo mwaka huu tunaazimisha kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 12. Na katika wiki yote hii ya huduma kwa mteja, kama zilivyo taasisi zote zile zinazotoa huduma, kwa na sisi DUWASA hatupo nyuma. Tumejikita katika kuhakikisha tunahudumia wateja wetu wa nje lakini pia wa ndani. Na ratiba yetu ya wiki nzima ambayo moja kwa moja inamgusa mteja. Tulikuwa na zoezi la uzinduzi wa wiki yenyewe kuanzia tarehe 6 ambayo ilikuwa ni Jumatatu, na katika uzinduzi tumefanikiwa kutoa mafunzo ya huduma kwa mteja au jinsi ya kumhudumia mteja kwa watumishi wetu wa ndani. Kwa sababu charity begins at home, tumeanza na wateja wetu wa ndani ambao ni watumishi wa DUWASA. Kwa na katika hilo tumewapa mafunzo mbalimbali na mafunzo ambayo yanahusu utendaji wao wa kila siku. Katika swala zima la afya ya akili tulikuwa na dokta kutoka Mirembe Hospitali ambaye alituhudumia, lakini pia tulikuwa na mwezeshaji ambaye ni Chris Mauki, Dr. Chris Mauki. Huyu alitufundisha kuhusu kutoa huduma, jinsi ambavyo tunatakiwa tutoe huduma ambayo inaacha alama. Kwa hiyo na watumishi wetu katika wiki hii tukatambua pia mchango wao, tumewazawadia zawadi mbalimbali kwa vile tu wanavyoendelea kujituma katika kuhudumia wananchi wa Dodoma na pia katika kuhakikisha hii huduma tunayoitoa inaendelea kugusa mioyo ya wananchi wa Dodoma. Siku ya Jumatatu tulifanikiwa kutoa msaada pale Mirembe Hospitali, tukiangalia kwamba nao pia wanatoa huduma na katika huduma wanaoitoa na sisi pia inatugusa. Kwa sababu wanatumia maji yetu vizuri na ni wateja wetu wakubwa. Kwa hiyo tukajikuta tukawaweka katika listi ambao kuna watu ambao wanatakiwa tuwarudishie. Kwa hiyo tulifika pale Mirembe tukatoa misaada yetu kidogo kutokana na uhitaji uliokuwapo muda huo. Na pia siku ya Jumanne ambapo ilikuwa ni mwendelezo sasa wa hii wiki, tulifanikiwa kuwapitia wateja wetu wakubwa. Na katika wateja wakubwa, kama unavyojua Dodoma, taasisi nyingi za serikali ni wateja wetu wa maji. Tulipita pale UDOM, Benjamin Mkapa, Bunge, na kiwanda cha Intercom pale Nala. Wote hawa tulitambua mchango wao katika huduma yetu ya maji. Kwa hiyo tukajikuta tunawiwa kutoa kitu kama kidogo tu ni tuzo ambazo tulikuwa tumeziandaa kwa ajili ya kutambua mchango wao katika taasisi, lakini katika kutumia huduma yetu ya maji. Na tukiangalia kwamba bila mteja DUWASA ina maana haipo, ni maji tunazalisha ili wateja watumie. Kwa hiyo tuliwatambua kwa namna hiyo. Na katika kuendeleza hii wiki katika matukio mbalimbali, Jumatano jana pia tulifanikiwa kuwatembelea wale wateja ambao tunasema wenye changamoto mbalimbali, hasa katika swala la huduma ya maji. Tulipita mitaa ya Nkuhungu, tumepita maeneo ya soko la Mavunde pale. Kote huko ni tunatafuta namna ambavyo mteja ajue tumemthamini katika wiki hii ambayo ni ya huduma kwa wateja. Na tumechukua changamoto zao na pia tumewaambia mipango ambayo tupo nayo katika yale maeneo ili kuhakikisha tunatatua changamoto ambazo wanakutana nazo, ni hasa katika swala lazima la huduma ya maji. Kwa hiyo katika namna hiyo tumefanikiwa kuwagusa wateja wetu ambao wana changamoto za kutopata huduma ya maji kwa maeneo tajwa niliyoyaorodhesha. Lakini pia leo ni siku ya Alhamisi ambapo pia tunaendelea kuwatembelea wateja kwa kampeni yetu ya mtaa kwa mtaa, na katika hilo tumejipanga management leo lazima twende site. Kwa hiyo wote tupo site leo, tukianzia hapa Dodoma mjini na vituo vyetu vyote ambavyo vinahudumia wateja. Tuna Kongwa, tuna Bahi, tuna Chamwino, tuna Kibaigwa. Kote huko management leo inaenda kwa kutana na wateja moja kwa moja. Maana kama mnavyojua mara nyingi sisi tunakuwa katika ngazi ya juu ya maamuzi, huko chini tunawachia wale watendaji wa chini, lakini leo tukasema hapana, tukasikilize kero za wananchi mtaani. Kwa hiyo leo tutakuwa mtaani siku ya Alhamisi ya leo, ambapo kila sehemu ambako tutapita tutajitahidi kukava Wateja wetu wakubwa na wadogo na hata wale wa chini, lakini pia hata wale wenye changamoto mbalimbali, tunawaambia watusubiri, leo tupo site kwa ajili ya kuwahudumia na pia kwa ajili ya utatuzi wa changamoto zao ambazo kwa namna moja ama nyingine wakati mwingine hazitatuliwi, lakini naamini leo tunaenda kupata suluhu ya changamoto za wateja wetu. Na pia Ijumaa tunaendelea na hii kampeni ambayo tunasema sisi hii wiki ya huduma kwa wateja tunaweka na kampeni kabisa. Tuna focus pia kuwarejesha wateja ambao hawatumii huduma yetu ya maji kwa sasa hivi, wale waliositishiwa huduma. Kwa tukasema Ijumaa itakuwa ni siku yao. Tutawapitia wateja wote ambao wamesitishiwa huduma kwa ajili ya kuhamasisha kwamba warejee. Na katika hilo tunawapa ofa ya kulipa deni nusu lake tu, nusu ya deni lake sisi tunamrudishia maji. Kwa hiyo tuna focus kupita kwa wateja ambao wamesitishiwa huduma siku ya Ijumaa na kwa ajili ya kuboresha yale mahusiano ambayo tulikuwa tumeyapoteza hapa katikati na kuwarejesha tena kwa ajili ya huduma yetu. Maanake kuna wengine wanashindwa, labda maybe madeni ni makubwa, akifikiria naona hapa naanzaje tena kurudi DUWASA, bora nitumie maji ya kisima. Sasa sisi tunataka maji yetu yatumike. Na kwa sababu tunazalisha kwa pesa, lakini pia tunahakikisha maji ni salama. Kwa tunatamani wateja wote ambao wamesitishiwa huduma warudi tuwahudumie katika maeneo ambayo tutayapita, lakini pia tutakuwa na gari la matangazo kuambia kwamba wateja warudi nyumbani kumenoga, kwa nusu tu ya deni lake akilipa sisi tunamrudishia maji. Ile deni lake lingine atalipa kidogo kidogo mpaka pale ambapo tutakuwa amemaliza deni. Na yote hayo ni katika kuhakikisha wiki hii ya huduma kwa mteja tunawafikia wateja wetu aina zote. Maana tuna wateja wakubwa, wateja wadogo, wateja wale wa taasisi.